Mtazamaji, hapa ni Radio Sibuka 94.5 upande wa Dar es Salaam Tanzania, lakini vile vile tuko live kupitia Kipepeo Digital TV. Ikiwa leo ni tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2023, ambako nchi nzima tunasherehekea siku ambayo tulipata uhuru. Habari ni kwamba shule ya Real Hope iko Dar es Salaam, wilaya Ilala, kata ya Msongola, lakini eneo linaitwa Kitonga. Leo wamefanya mahafali ya 12 ya watoto wa chekechea. Mkurugenzi ameweza kuzungumza, lakini vile vile mkuu wa shule ametoa namba yake ya simu kwa wazazi ili muweze kuzungumza naye. Namba yake ni 0758 545 790. Kama una chochote unaweza kuzungumza, lakini zaidi anakukaribisha mzazi uweze kuleta mtoto wako katika shule hii. Watoto wanafundishwa Kifaransa, Kiingereza na Kiswahili na mambo mengine ya kijamii. Mkurugenzi ameweza kuzungumza, huyu hapa tumsikilize alichokizungumza. Lakini shule hii inazingatia maadili.
Kwa jina naitwa Andrew Bageni Laurenti, mkurugenzi wa shule hii ya Real Hope na Hope Daycare Center. Kwa kweli ninawashukuru wanafunzi wangu ambao wametoka nursery kwenda darasa. Kwa hiyo tunaomba hata wale walioko nyumbani, majirani, kipindi cha likizo watoto wanakuwa wako chini ya walimu, natakiwa wazazi waangalie, hali imebadilika sana. Ndio imebadilika, kwa natakiwa watoto wadhibiti kwa sky na simu sana, kama nenda kidogo anacheki kitu fulani, basi wazazi waangalie, amebadilika roho, malezi yao karibu, wakae karibu na watoto wao.
Kwa majina anaitwa Fenasi Festo Mtelela, afisa elimu kata ya Msongola, ambapo hapa Real Hope ni eneo ninalolisimamia katika masuala ya elimu. Leo tuko mahali hapa kwa ajili ya graduation ya vijana wa class ambapo wamehitimu mafunzo yao ya elimu ya awali kwa ajili ya kuanza darasa la kwanza mwaka 2024, na tunamshukuru Mungu kwamba watoto wamelelewa mahali hapa wakiwa katika maadili mazuri, taaluma nzuri kabisa, na vile vile wameweza kufanya mambo vizuri kulingana na mtaala wao unavyoelekeza, na vile vile wameweza kufurahia masomo. Jumla ya wanafunzi 120 wamehitimu katika eneo hilo la Top Class. Tunaamini kwamba hawa watoto wataendelea kufundishwa hapa elimu ya msingi kuanzia darasa la kwanza hadi kuendelea na madarasa mengine yanayofuata. Kwa siku ya leo tumejaribu kuwasiliana na wazazi ambao wamekuwepo katika sherehe hii, na tumetoa wito kwao kwa wazazi kwamba watoto wao wanaenda likizo. Kwa wanapokuwa likizo wajitahidi sana kuwawezesha kuepukana na vitendo vya ukatili na unyanyasaji kwa watoto, ambayo sasa hivi serikali yetu iko katika kampeni kubwa ya kuzuia unyanyasaji na ukatili kwa watoto. Kwa hiyo tumetoa rai kwa wazazi ili waweze kuwa karibu na watoto wao, wazungumze nao, wakae pamoja nao, watimizie mahitaji yao, waachane na tamaa mbaya ili waweze kutulia majumbani, lakini wamwombe Mungu kwa ajili ya kuendelea kulelewa katika maadili ya kiroho, kimwili na kielimu pia.
Okay, kwa majina anaitwa Jacqueline Pasco Kulaya, ni mzazi wa mwanafunzi hapa katika shule ya Real Hope. Kwa kweli tunawashukuru walimu na uongozi mzima wa shule umejitahidi sana kuwalea watoto wetu katika maadili mpaka leo hii wanamaliza elimu yao ya awali na kwenda darasa la kwanza. Tunawashukuru sana, ni kazi kubwa. Kingine napenda kuwashauri wazazi na walezi wote waweze kuwalea watoto wao sasa hivi katika maadili. Tunaona kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili, lakini ili kuepusha haya yote inahitaji uhusiano baina ya mzazi na mwanafunzi au mtoto au mlezi na mtoto anayemlea. Uhusiano kivipi? Mzazi anatakiwa afuatilie mienendo mizima ya mtoto wake anapokuwa shuleni na anaporudi nyumbani. Hii itasaidia kujua mtoto wake anaishi katika maadili gani. Na vyovyote vile wazazi tujaribu kuongea na watoto wetu. Watoto wanajua mambo mengi sana. Unapoongea na mtoto unaweza kujua yale mambo mengi ambayo pengine angekuwa na marafiki zake asingesema, lakini unapokuwa na urafiki na mtoto wako anaweza kukueleza mambo mengi, na hii itasaidia katika malezi na especially itaepusha mambo mengi ambayo yanajitokeza katika malezi yetu haya na utamaduni wetu huu ambao umepelekea kizazi kikubwa cha watoto kuharibika kimaadili.
Ramadhani Bale ni mdau wa elimu. Tumekuja hapa katika shule ya Real Hope Vision School katika mahafali ya 12 ya shule hii.
Kwa kweli leo kwanza ni siku ya tarehe 9 Disemba, ni siku ya uhuru wa Tanganyika ambayo ilipata uhuru wake tarehe 9 mwezi wa 12 1961. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa lengo la mahafali ya 12 ya wanafunzi ambao wanahitimu katika shule hii ya Real Hope Vision. Kwa kweli mahafali yamefanyika vizuri, wanafunzi wameonyesha maonyesho mbalimbali ya kitaaluma. Ukiangalia top class wamezungumza vizuri tena kwa kutumia lugha ya Kiingereza, na ninawashauri wazazi kuwaleta wanafunzi watoto wao katika shule hii ya Real Hope, kwani kituo bora, ni shule bora kwa ajili ya malezi ya watoto kitaaluma, kimwili na kiroho. Lakini pia katika wiki hili la ukatili wa kijinsia ninawashauri wazazi kuwa karibu na watoto ili kuwanusuru katika janga hili la ukatili unaofanyika, kwani ukatili unaleta madhara makubwa kwa mtoto, hususan watoto wa kike na wa kiume, na kuchangia mtoto kudhoofika endapo akifanyiwa matendo ambayo sio mazuri. Kwa hiyo wazazi wasimamie vizuri watoto wao katika kipindi hiki cha likizo kwa kuwakagua muda wote na kuangalia hali ya ulinzi na usalama wao, kwani na sheria pia ya mwaka 2019 imeainisha hiyo kipengele kwa hapa Tanzania. Barani Afrika ilianza 1984. Kwa hiyo binafsi kama mgeni rasmi niliyokuja katika shule hii kwenye graduation au mahafali ya 12 imefana vizuri, wameonyesha vizuri kitaaluma, uongozi vizuri ukiongozwa na mkurugenzi Andrew Laurent na manager wa shule Goodluck Mgonja. Hiyo ni shule ambayo iko vizuri kitaaluma na katika ufaulu wao wa masomo darasa la 4 wanapata daraja A na B, darasa la 7 daraja A na B, lakini kwa mwaka huu nimepata daraja A kimataifa. Kwa hiyo ni shule ambayo ni nzuri na ina taaluma vizuri na usimamizi kama na mandhari ya eneo hili, walimu wanaofundisha, uongozi wa shule, wazazi na wajumbe wahusika mbalimbali au.